Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii nimewaletea mada inayohusiana na chanjo za asili za kuku. Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kwa watu kuwa unaweza ukatumia chanjo gani za asili. Sasa leo hii nimewaletea chanjo za asili ambazo unaweza kuzitumia kwa kuku wako. Kabla sijaenda kwenye hili somo, ningependa kwanza kuwashauri jamani, kwa wale ambao wanafuga kuku wengi, kuanzia labda tuanzie kuku 50 na kuendelea, kuku 50, 100 na kuendelea mpaka huko kuku wengi zaidi. Kitu cha kwanza kabisa nakushauri uanze na hizi chanjo za dukani, kama ni Newcastle, Gumboro, chanjo ya ndui, tumia za dukani. Labda kitu ambacho naweza nikakushauri, kama utakuwa una uwezo mzuri wa kutumia hizi chanjo za asili vizuri kabisa, basi kwa ile chanjo ya Newcastle na Gumboro ambayo huwa tunaichanja mara mbili mbili, ningekushauri uchanje mara moja. Newcastle wape mara moja ndani ya ule mwezi mmoja wa mwanzo. Wape Newcastle mara moja na Gumboro mara moja, halafu utaendelea kuwapa na hizi kinga za asili. Ila hii Newcastle hakikisha unairudia kila baada ya miezi mitatu. Ni kwa sababu unapokuwa na kuku wengi ni rahisi sana kuku hata kama umewachanja wakapata ule ugonjwa. Kwa mfano ugonjwa wa Newcastle, hata kama kuku umemchanja kuna uwezekano mkubwa sana akapata tena ugonjwa wa Newcastle, kwa sababu sio kama hii chanjo itachanja 100%. Hapana, hizi chanjo haziko 100%. Ndio maana tunashauri kama unataka kuku wako wasiingiliwe na maradhi kabisa, basi hakikisha unawachanja na hizi chanjo za dukani, lakini pia unakuwa unatumia hizi chanjo za asili. Ila kama utakuwa una kuku wachache, kuna mtu labda ana kuku wake 5, 10 wa kienyeji wachache tu, anaweza akawa anatumia hizi za asili na akafanikiwa kwa kiwango kikubwa, yani kwa kiwango cha 100% kuku wake wasiingiliwe kabisa na magonjwa. Ila utakapokuwa na kuku wengi, basi ningekushauri cha kwanza kabisa tumia chanjo za dukani. Lakini ukishatumia chanjo za dukani usijiridhishe kuwa labda umemaliza, usione kama umemaliza, labda umemalizana na ugonjwa fulani. Hapana, endelea kutumia na hizi za asili, kwa sababu kama nilivyosema unaweza ukawachanja lakini pia wakapata ule ugonjwa. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa kuku. Hizi chanjo za dukani ni muhimu, lakini pia hata hizi chanjo za asili ni muhimu. Kwa wewe mfugaji ambaye hutaki kabisa kukumbana na hizi changamoto au hutaki ukutane na hasara ya vifo vya kuku, basi ningekushauri tumia zote, tumia za asili, tumia na za dukani. Jamani ndugu zangu wafugaji wenzangu, ni muhimu sana, ni muhimu sana ukawa una hizi chanjo zote. Weka za dukani, weka na za asili. Ila kama una kuku wachache, tumia vizuri kabisa hizi za asili ambazo nitaenda leo hii kukutajia, zitumie vizuri kabisa, hautakuwa na hiyo changamoto. Miaka ya huko nyuma tulikuwa tukifuga kuku wachache, tulikuwa tunatumia hizi za asili tu na tulikuwa hatusumbuliwi na hayo magonjwa. Lakini baadaye baada ya kuanza kuongeza idadi ya kuku, tulikuwa tunatumia zote mbili, tulikuwa tunatumia za asili pamoja na za dukani ili tusikumbane kabisa na hayo magonjwa. Magonjwa ambayo unaweza ukayakinga vizuri kabisa kwa hizi chanjo za asili ni haya magonjwa, hasa hasa magonjwa ya virusi, ukatumia za asili pamoja na za dukani. Lakini kuna huu ugonjwa wa minyoo, unaweza ukatumia za asili tupu, unaweza ukatumia chanjo tu za asili na ukafanikiwa. Lakini kwa haya magonjwa ya virusi ni muhimu sana ukaweka za asili pamoja na za dukani. Hasa chanjo ambazo nitaenda kukutajia leo, chanjo za asili ambazo unaweza ukazitumia kwa hizi nini, kwa haya magonjwa ya virusi ni kama chanjo ya ugonjwa wa kideri au Newcastle, chanjo ya ugonjwa wa mahepe au Marek's, lakini pia chanjo ya ugonjwa wa ndui au Fowlpox. Lakini pia hata mafua unatakiwa uchanje chanjo zote mbili. Uchanje chanjo yake ya mafua ambayo huwa inaitwa IB. IB au wakati mwingine utakuta imeungana kwenye ile chanjo ya Newcastle imeandikwa NDIB. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama maana mafua yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafugaji, yamekuwa ni changamoto kubwa sana, yamekuwa yakitusumbua sana sana sana. Na pia ndio maana leo hii nimeleta hii mada kuwa ni shauri. Kama huwa unasumbuliwa sana na changamoto ya mafua, basi hakikisha unatafuta chanjo ya mafua. Kuna chanjo ya mafua jamani, ila hazipo maeneo yote, ila kuna baadhi ya maeneo hizi chanjo zipo. Nadhani bado hazijasambaa zaidi kwenye maeneo yote, ila kuna baadhi ya maeneo yapo. Unaweza ukaenda dukani ukaulizia chanjo ya mafua, na wakati mwingine unakuta hata yule anayeuza duka naye hajui kama ni ya mafua. Ulizia chanjo iliyoandikwa NDIB. Hii ni chanjo ya kideri pamoja na mafua, zimeungana, zipo kwenye kichupa kimoja. Lakini pia kuna chanjo ya mafua pekee ambayo yenyewe imeandikwa IB. Hii ni ya mafua pekee. Ukifika dukani unaweza ukaulizia labda hiyo chanjo. Kuna wauza maduka ambao wanazifahamu, lakini nimekutana na wauza maduka wengine walikuwa hawajui, ila wanajua kama ile ni chanjo, lakini hawajui kama ni chanjo ya mafua. Imeandikwa IB. Ukiulizia hii chanjo, hii ni chanjo ya mafua.
Sasa baada ya kuku wako kuwachanja kwa hizi chanjo ya mafua, kideri, mahepe na ndui, unaweza ukawa unatumia sasa hizi za asili. Kama ni kuku wengi, unaweza ukawa unatumia hii mimea ya asili pamoja na hivi vitu vingine vya asili kwa ajili tu ya kuwakinga na hayo magonjwa. Sasa kabla sijamalizia somo letu la leo, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 unapewa mafunzo kwa muda wa miezi miwili. Kama utakuwa una changamoto, una swali, basi hakikisha unailipia hii shilingi 5,000 ndipo tuweze kukusaidia au tuweze kukuhudumia kwa yale maswali ambayo utakuwa unatuuliza. Lakini pia sisi KingoFarm tuna vitabu vizuri kabisa viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna ya kumlea kifaranga kuanzia ile siku ya kwanza mpaka anakuwa kuku mkubwa. Hiki kitabu kina maelekezo ya namna ya kuwapa chanjo kuku, kina maelekezo namna ya kuwapa dawa ambazo zinawafaa kuanzia wale vifaranga wadogo. Maana jamani, watu huwa wanaona tunachanganya sana. Kuna mtu anachukua dawa ya kuku wakubwa anawapa vifaranga, unawajengea vifaranga wako usugu. Sasa kuna zile dawa za dukani ambazo kifaranga anatumia, kwa yule kifaranga mwenye siku moja anatumia. Basi hiki kitabu kitakupa hizo dawa, kitakuelekeza ni dawa gani ambazo huyu kifaranga mdogo anatakiwa azitumie, lakini pia hata yule kuku mkubwa anatakiwa atumie dawa gani. Sasa kwenye hiki kitabu pia kuna formula za uchanganyaji wa chakula. Kuku wako wamedumaa hawakui vizuri, kwenye hiki kitabu utakutana na formula ambayo itakusaidia. Lakini pia kuku wako hawatagi, hata kama ni kuku wa kienyeji jamani, kuna formula humu kwenye kitabu ambayo itakusaidia kuku wako wa kienyeji waweze kutaga mayai mengi 30 mpaka 40. Na wakishataga mayai haya, wakishayatamia wakatoa watoto, huwa wanakaa wiki mbili tu, wiki ya tatu ukiwa unawapa ile formula wanaanza tena kutaga. Itakusaidia sana kuzalisha vifaranga wengi zaidi wa kienyeji au hata kufanya biashara ya mayai ya kienyeji ukitumia hii formula kwa kuku wa kienyeji. Lakini pia kwenye hiki kitabu kuna magonjwa pamoja na tiba zake. Kuna tiba zote za asili na za dukani. Japokuwa hapa kwenye hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji kuna tiba chache za asili, ila za dukani zile ambazo huwa zinafanya vizuri tumeziweka kwa majina na kwa picha. Dawa za dukani zipo nyingi sana, lakini kuna baadhi huwa hazileti matokeo mazuri, lakini kuna baadhi huwa zinaleta matokeo mazuri. Kwenye hiki kitabu tumeweka zile baadhi tu ambazo huwa zinaleta matokeo mazuri, na za asili zipo baadhi. Hiki kitabu kinaitwa Safari ya Ufugaji. Gharama yake ni shilingi 10,000, ni soft copy. Ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Lakini pia tuna kitabu kingine kizuri kabisa ambacho kitakutatulia matatizo yote yanayohusiana na madawa ya kuku ya asili. Kina madawa yote, kina maelekezo yote yaliyojitosheleza, ambacho ukiwa nacho unaweza ukatumia vizuri kabisa. Unaweza ukatumia vizuri kabisa na ukawatibu kuku wako. Kina maelekezo yote. Hiki kitabu ni cha tiba za asili tu, hakina mada nyingine yoyote ile zaidi ya hizi tiba za asili. Hiki kitabu nacho ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ukiwa nacho hiki kitabu jamani, utaenjoy ufugaji na utaufurahia, kwa sababu hautoingia tena kwenye duka la dawa kutafuta dawa yoyote ile ya ugonjwa wowote ule. Ukienda kwenye kile kitabu utakutana na dawa ambayo imefanyiwa majaribio na imefanya vizuri na imetoa matokeo chanya, na kwako wewe pia itakupa matokeo mazuri kabisa. Sasa kama una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp au njia ya kawaida. Sasa nikimalizia na mada ya leo ya hayo majani au hiyo mimea au hivyo vitu ambavyo unaweza ukavitumia kama kinga ya hayo magonjwa ambayo nimeyataja. Magonjwa hayo ni mafua, kideri, mahepe, ndui pamoja na minyoo. Vitu ambavyo utavitumia kama kinga ya haya magonjwa kwa kuku wako. Kwanza kabisa ni aloe vera. Aloe vera itakusaidia kwenye kukinga magonjwa ya kideri, mafua, mahepe pamoja na ndui. Unapohitaji kukinga utatumia aloe vera tupu. Lakini kuku wakishapata haya magonjwa, kuna tiba ambazo hizo tiba nimezielekeza sana kwenye hizi video za nyuma, unaweza ukazitafuta. Tiba lazima ichanganywe, hii aloe vera lazima uchanganye na vitu vingine ndipo uweze kutibia haya magonjwa. Ila kama kinga inatosha aloe vera, kama aloe vera ukawakinga na hayo magonjwa. Kama unahitaji tiba utarudi kwenye video za nyuma au utanunua kitabu chetu cha tiba za asili, kitakupa hizo tiba zote na hiyo michanganyiko yote jinsi ambavyo unaweza kuichanganya. Lakini pia kuna hili tikiti maji jeupe au tikiti maji baridi. Hili huwa linakinga vizuri sana ugonjwa wa mahepe pamoja na ugonjwa wa kideri. Huwa linakinga vizuri sana haya magonjwa ya mahepe pamoja na kideri. Linakinga vizuri sana. Lakini utakapotaka kama tiba utarudi kwenye video za nyuma au utatafuta kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Ukiwa na hiki kitabu utakutana na hizi tiba ambazo zimeelekeza sasa kuku wako wewe ndo wana mahepe au ndo wana kideri, uchanganye vipi ili upate tiba ya huu ugonjwa.
Lakini pia kuna jivu. Ili jivu huwa linakinga sana ugonjwa wa Newcastle au ugonjwa wa kideri. Lakini pia kuna pilipili. Pilipili huwa zinakinga sana ugonjwa wa kideri pamoja na ugonjwa wa gomboro. Huwa zinakinga sana haya magonjwa kideri pamoja na gomboro. Lakini pia kuna mwarobaini. Mwarobaini unakinga vizuri sana ugonjwa wa kideri, ugonjwa wa gomboro, ugonjwa wa mahepe, ugonjwa wa ndui, lakini pia hata mafua mwarobaini unakinga. Na hata minyoo mwarobaini pia unakinga. Lakini pia kuna mpapai. Mpapai umejikita zaidi kwenye kukinga minyoo pamoja na gomboro. Inakinga sana minyoo na gomboro. Ukiwa unatumia mpapai utakuwa umekinga minyoo pamoja na gomboro. Kwa hiyo jitahidi kuangalia hivi vitu ambavyo nimevitaja, angalia ni namna gani unaweza kuvitumia kama kinga. Lakini pale utakapohitaji tiba, ningekushauri utafute kitabu chetu cha tiba za asili za kuku, utakutana na michanganyiko, kwa sababu hivi vitu vyote huwa vinaenda tena kuchanganywa pale kuku ambapo tayari wana huo ugonjwa. Lazima tuweze kuvichanganya na vitu vingine ili tuweze kuwatibia kwa haraka. Lakini kama kinga utavitumia wenyewe kama wenyewe, japokuwa hata kwenye hicho kitabu cha asili kitakupa maelekezo yote ya namna ya kuwakinga kwa kutumia hii mimea kwa kuku wako. Nawashukuru sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Niwakumbushe kama una uhitaji wa huduma zetu basi chukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Niwashauri ndugu wafugaji, kwa wale ambao wanafuga kuku wengi au hawataki kukumbana na changamoto au wameshasumbuliwa sana na changamoto, jamani, ningekushauri lipa shilingi 25,000 tu, tukupe vitabu hivi viwili, kitabu cha safari ya ufugaji, tukupe kitabu cha tiba za asili, pia tukuweke kwenye kundi letu la mafunzo. Naamini kupitia hivi vitu vitatu utajifunza vitu vingi zaidi na utamaliza changamoto nyingi ambazo huwa unakumbana nazo kwenye ufugaji wa kuku wako. Jamani, hii hela inaonekana kama kubwa, lakini utakapookoa vifo vya kuku wako itakuwa ni hela ndogo sana na utanufaika sana na ufugaji. Asanteni sana, tunawapenda. Niwakumbushe kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.